Bwana makofi mengi. Makofi tena kwa Bwana Yesu. Haleluya. Leo ni mfungo wa Ezra, wingu la tatu la Pentekoste. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya mawimbi yalivyokuwa na yalivyopita, na sasa tuna wingu. Haleluya. Tumekuwa tukijifunza kuhusu Roho Mtakatifu, na yeye mwenyewe Roho Mtakatifu mwalimu amekuwa akitufundisha na kutufunulia kuhusu yeye mwenyewe. Amekuwa akitujulisha na kutufahamisha juu yake yeye mwenyewe. Kwa siku ya Jumatano na Alhamisi tuliangalia kwa habari ya zile alama za Roho Mtakatifu, na tukasema kupitia alama hizi za Roho Mtakatifu twaweza kujifunza juu ya tabia na juu ya kazi za Roho Mtakatifu. Tunaweza jifunza juu ya tabia, juu ya kazi, juu ya asili ya Roho Mtakatifu. Kupitia alama hizi tunaweza tukapata taarifa tofauti tofauti juu ya Roho Mtakatifu ambazo zitawezesha ufahamu wetu na uelewa wetu juu ya Roho Mtakatifu. Na siku ile ya Ijumaa tukaona kazi za Roho Mtakatifu, na zile kazi tukaona kazi nyingi zaidi ya kazi 15, 15, 16, 17, angalau tukazitaja na kupata ufafanuzi mzuri. Na kwenye zile kazi mwisho tukaona kwamba mimi ni hekalu la Mungu. Haleluya. Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu na sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sema mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sema mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Rudia, Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa hiyo mimi ni hekalu la Mungu. Haleluya. Kwa hiyo mimi ni hekalu la Mungu, maanake mimi ni makazi, ni mahali ambapo Mungu anakaa, ni mahali ambapo Mungu anapatikana, ni mahali, it's a dwelling place of God, a dwelling place, mahali Mungu anakaa. Kwa hiyo siku ya Jumapili tukaangalia yale mambo yanayozuia utendaji wa Roho Mtakatifu, yanayozuia, na tukasema kusikia. Tunahitaji kusikia sana mafundisho, mahubiri juu ya habari za Roho Mtakatifu. Tunatakiwa kuzijua, kuzitafuta sana, kuzipata sana, kuzisoma sana. Kadiri tunavyosikia ndipo tunapata nafasi ya kujazwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Ombi letu kuu ni kujazwa Roho Mtakatifu. Tujazwe tena. Wale ambao hawajawahi kujazwa Roho wajazwe mara ya kwanza, ujazwe kwa mara nyingine, lakini wote tujazwe. Haleluya, tujazwe. Na tukaona ni kiu, ni shauku, ni hamu ya Mungu kutujaza, ni interest ya Mungu kutujaza. Mungu anataka akujaze, maana anapokujaza ndipo ambapo kupitia ujazo wa Roho Mtakatifu, jina jingine la kujazwa Roho Mtakatifu ni kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Umesikia habari za ubatizo wa Roho Mtakatifu. Unapojazwa Roho Mtakatifu, unapojazwa ndio unabatizwa. Haleluya. Kwa hiyo tunatamani kubatizwa katika Roho Mtakatifu. Na unapobatizwa katika Roho Mtakatifu au unapojazwa Roho Mtakatifu, yako mambo kadha wa kadha yanatokea, yako mambo mengi, lakini tumeyataja mengi na tutaendelea kutaja. Kwa hiyo ndio maana tunaendelea kuomba kujazwa Roho Mtakatifu. Ni kiu, ni shauku, ni hamu ya kila mmoja wa wanafunzi wa Yesu. Maana Biblia inasema wanafunzi wa Yesu walijazwa Roho Mtakatifu. Na Yesu akawaambia, baada ya siku hizi chache mtabatizwa katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni kwa njia ya kujazwa na Roho Mtakatifu tunabatizwa na Roho Mtakatifu. Sasa leo nataka tuangalie, nilitaja zile alama, tulizitaja alama zile na tunaweza tukazikumbuka.
Tukawa tumeangalia kuhusu alama ya njiwa, alama ya moto, alama ya mafuta, na tunataka tuangalie leo alama ya upepo. Upepo kama alama ya Roho Mtakatifu. Hebu angalia upepo kama alama ya Roho Mtakatifu. Upepo. Sema upepo. Na tulisema vitu hivi au mambo haya yanapokuwa ni alama, tunaangalia biblical application, vile ambavyo mambo haya yametumika kwenye Biblia, na tunagundua yametumika kwa namna nyingi sana. Tunatafuta chache miongoni mwa hizo zitusaidie kuelewa, kujifunza kuhusu Roho Mtakatifu. Si kwamba tutapitia yote au application yote, lakini angalau zile tutakazozipitia chache katika nyingi zitatuongezea ufahamu na uelewa juu ya Roho Mtakatifu, na hii itazidi kutuchochea kutamani kujazwa Roho Mtakatifu. Itazidi kutuchochea kutamani our desire, ile hamu yetu, ile kiu yetu, ile shauku tulio nayo ya kujazwa. Kwa hiyo popote pale ulipo, ninakutangazia kwamba kwa uweza wa huyu huyu Roho Mtakatifu utajazwa tena siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Nisikie ameni kubwa. Nisikie ameni yenye hamu na kiu ya kujazwa. Sema amen. Sema amen. Utajazwa tena Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Utajazwa tena Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Na maisha yako hayatabaki kama yalivyo katika jina la Yesu. Utakapojazwa tena maisha yako yatabadilika. Haleluya. Maisha yako yatabadilika, utakuwa mwingine kwa sababu ya kujazwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo kitabu cha Matendo, tuanzie hapo kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya pili mstari ule wa kwanza hadi wa 4 ni mstari ambao tunapata habari nyingi kuhusu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mara nyingi tunaenda wakati wa kuangalia kuhusu moto tulipita pale. Kwa hiyo ni mistari ambayo mara kwa mara tutapita na mara kwa mara tutapata taarifa zake. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Yesu lisifiwe. Jina la Yesu lisifiwe. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa kwanza hadi mstari ule wa 4. Umefika mahali hapo? Umeona hiyo? Anasema kwamba hata ilipokuwa siku ya Pentekoste, ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kusema, kama Roho alivyowajalia kutamka. Haleluya. Kukaja ghafla. Asa kukaja ghafla. Sema kukaja ghafla. Asa kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi. Upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza ile nyumba yote waliokuwemo. Baada ya ile nyumba kujazwa na ule upepo wa nguvu uliokuwa unaenda kasi kutoka mbinguni, ulipoijaza ile nyumba yote, ndipo kukaonekana kama ndimi za moto zilizowakalia kila mmoja.
Na wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Sasa tunasema upepo kama alama ya Roho Mtakatifu, upepo kama alama ya Roho Mtakatifu. Na hapa siku ya muhimu sana ya Roho Mtakatifu na kanisa, Bwana anamtambulisha huyo Roho Mtakatifu kwa namna nyingine pia kama upepo. Ulipojaa ile nyumba yote, Roho Mtakatifu alikuwa amejaa kwenye ile nyumba yote. Lakini tunapoona kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3, Injili ya Yohana sura ya 3 mstari ule wa 8, Injili ya Yohana sura ya 3 mstari ule wa 8, naweza nikakusomea neno hili. Yohana sura ya 3 mstari ule wa 8. Yohana sura ya 3, Yohana sura ya 3 mstari ule wa 8, mstari ule wa 8, Biblia inasemaje? Biblia inasema ya kwamba ule mstari wa 8 asema kwamba upepo, asema upepo huvuma, upepo huvuma upendako, upepo huvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini haujui utokako wala haujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho, kila mtu aliyezaliwa kwa Roho au kwa Roho Mtakatifu. Sasa unapokuwa umezaliwa kwa Roho, maana yake Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Anasema kwamba unakuwa kama upepo. Nini kinakufanya uwe kama upepo? Ni kwa sababu ya yule Roho ambaye unaye. Na huyu Roho mwenyewe pia anakuwa ni kama upepo. Kwa hiyo anakupeleka, anavuma, anakupeleka apendako, anakupeleka apendako. Unapojazwa Roho Mtakatifu, kama tabia ya upepo, wakati mwingine upepo ukiangalia hivi, ukiangalia mti kama huo, kwanza unaweza ukasikia upepo unavuma, unavuma, unaweza usijue mwelekeo wa ule upepo mpaka utumie labda kuangalia vitu au kuangalia kama kuna kitu kinaonyesha direction ya upepo. Lakini wakati mwingine upepo unaweza hata kukuchanganya, ukafikiri unatoka huko kumbe unaenda huko. Wakati unaweza ukavuma, huu upepo unaendaje? Unaweza ukaona miti inaenda hivi, inaenda hivi, inaenda hivi, inaenda kushoto, kulia, inainama, inainuka, inafanya nini? Inapelekwa na ule upepo vile unavyofanya nini? Unavyovuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana tabia kama ya upepo. Na tabia ya upepo ni kwamba ni vigumu kudetermine, ni vigumu kujua hata direction yake. Lakini unapokuwa umejazwa na huyu Roho Mtakatifu na anakuongoza, wale walio nje ya Roho Mtakatifu wanaweza wasikutambue actions zako fulani fulani, nyakati fulani fulani. Nyakati unaweza ukaeleweka, lakini kuna nyakati zingine unaweza usieleweke. Kwa hiyo kama upepo vile unavyouvuma ndivyo na Roho Mtakatifu anafananishwa kwenye maisha yetu, kwamba anapokuwa ndani yetu atatupeleka vile anavyotaka yeye, vile anavyotaka yeye na kwa namna anavyotaka yeye, lakini kwa namna ambayo sisi kama binadamu tunaweza tusitambue kirahisi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anafananishwa na upepo. Haleluya. Katika hali ya kawaida upepo ni moja ya nishati, ni moja ya vitu ambavyo vimetumika tangu Zamani kugenerate energy, kutoa nishati. Kabla hata ya uchimbaji wa mafuta na kuweka kwenye hivi vyombo vya usafiri. Kati ya vyombo vya zamani kabisa vya usafiri ni mashua, hivi vyombo vya majini kama meli au boti au hizo merikebu hizo zinavyoitwa. Na hizi zilitumia nishati ya upepo. Upepo ndio umekuwa ulitumika mwanzo kabla ya injini kugundulika. Lakini hata sasa kuna watu na wakati mwingine wanakuwa wanatumia upepo kuendesha majahazi yao au kuendesha mashua zao. Hata sasa unaweza ukaona ukapita sehemu kuna hizi mashua nyingi, ukaona kuna lishuka likubwa, lishuka likubwa linatumika kutega upepo. Wakiona ule upepo unaenda kwenye direction ambayo na wao wanaenda, wakigundua upepo unaenda kaskazini na wao watakwenda kaskazini, basi kuna namna wanaseti lile lishuka linawasaidia, linapeleka boti au ile mashua yao kaskazini. Kwa hiyo upepo una nguvu. Upepo una nguvu. Upepo tunaoufahamu wa kawaida una nini? Una nguvu. Na hata huu upepo uliokuja siku ya Pentekoste ulikuwa na nguvu na ulikuwa na kasi. Upepo una nguvu na upepo una move. Upepo una nguvu na upepo unasafiri. Unatoka sehemu moja unaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo sasa ile nguvu ambayo upepo unayo naweza ikafananishwa na ile nguvu ambayo Roho Mtakatifu anayo. Kama upepo ulivyo na nguvu na kama upepo ulivyo mgumu kudetermine uendako na utokako, ndivyo pia na Roho Mtakatifu alivyo. Ana nguvu na anapokuja ndani yako anaweza akakuendesha, akakutoa mahali hapa, akakupeleka mahali pale, akakupeleka mahali pale. Anayo nguvu. Kwa hiyo hii nguvu ambayo upepo unayo na imetumika kwa namna mbalimbali kwenye maisha ya kawaida, kwenye maisha ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo jamii za kale zilivyoheshimu moto kama tulivyoangalia hapo mwanzo, ndivyo pia jamii za kwanza za zamani zilivyoheshimu upepo. Upepo uliheshimika sana kwa sababu ulitumiwa kutoa taarifa, ulitumiwa kufanya vitu fulani fulani kwenye jamii. Upepo ulipokuja ulitumika kutekeleza mipango ambayo watu walikuwa wameipanga. Na nyakati fulani na hata sasa kuna maeneo ambayo huwa yanajulikana yana upepo na yanajulikana upepo wake unavuma kutoka wapi unaenda wapi. Na maeneo kama hayo yalitumiwa kwa kazi maalum au kwa malengo maalum na jamii. Siku hizi upepo kwa hiyo nguvu ambayo upepo unayo sasa, watu wameweza kugundua wanaweza wakazalisha nishati zinginezo kutoka kwenye ile nishati ya upepo. Yaani ile nguvu ya upepo inaweza ikabadilishwa ikawekwa kwenye fomu nyingine za nguvu ambazo zinaweza zikatumika kwenye matumizi ya watu. Kwa mfano, upepo unatumika kama unaweza ukatumika kutengeneza umeme. Kwa hiyo wanaseti, kuna namna wanaweka vitu ambavyo upepo unapokuwa unazungusha yale makata upepo yanapozungushwa yametegwa kwa namna ambayo yanatengeneza umeme, na ule umeme unachukuliwa unapelekwa kwa matumizi ya kawaida ya nyumbani, matumizi ya viwandani na matumizi mengine yote yale ya umeme. Kwa hiyo upepo una nguvu. Ile nguvu ya upepo inaweza ikabadilishwa ikawa umeme, na ikiwa umeme inaweza, umeme tunajua kazi zake ni nyingi, wote tunajua kazi za umeme, pamoja na kutoa mwanga, lakini unaweza ukatumia kupika, kufanya vitu vingi. Kwa hiyo upepo ni nguvu. Upepo una nguvu na zile nguvu zimetumika kama nilivyowaambia zamani, na hata sasa unaweza ukatumika kuendesha vyombo mbalimbali vya usafiri kama mashua au boti, zikatumia upepo. Wanabadilisha ule upepo, unasababisha unatoka sehemu moja wanaenda sehemu Nyingine. Kwa hiyo kwa kutumia upepo tunaweza tukajua vile Roho Mtakatifu anavyoweza akafanya kwenye maisha yetu kwa kutumia upepo. Sema upepo. Sema upepo. Sema upepo. Na upepo umetumika, na kwa kweli hata roho ile nyuma, neno roho linatokana neno. Kwa hiyo ukiangalia neno la asili kama la Kigiriki unakuta linakuja kuwa ni pumzi, ni pumzi na ni pumzi, ni kama hewa, hewa. Haleluya! Na upepo ni hewa inayosafiri. Upepo ni hewa inayosafiri, ndio inaitwa upepo. Haleluya! Kwa hiyo Roho Mtakatifu anafananishwa na hewa inayosafiri, lakini pia Roho Mtakatifu anafananishwa na hewa kama hewa, na lakini inapokuwa upepo inakuwa iko kwenye motion. Ni sawa na kusema hewa iko kwenye motion, hewa iko kwenye movement, hewa iko inatoka pointi moja inaenda pointi nyingine. Ni kama hewa inakuwa iko kwenye kazi, inakuwa inafanya kazi fulani. Na kazi, hewa inapokuwa kwenye kufanya kazi, ndo kama nilivyokuambia, wakati mwingine inakwenda kwa kasi kubwa ambayo inaweza ikatumika kuzalisha nishati. Na sasa kuna nchi ambazo zinazalisha kilowatts nyingi tu za umeme kutokana na upepo. Upepo, kuna maeneo yanategwa nchi kavu, lakini sasa hivi wanatega hasa baharini, wanapeleka zile paneli za kuzalisha, unakuta eneo kubwa la bahari wametega pale, kwa sababu wamepima, wameona, kwa sababu upepo unakuwa una direction. Wakati unapita mahali fulani ukiwa na direction fulani, ukiwa na kasi fulani. Kwa hiyo wanapima, wanaona sehemu hii upepo unaopita hapo na kasi fulani unaelekea mahali fulani, kwa hiyo tunaweza tukatega hapa tukapata umeme wa kutosha. Yale mawimbi unayokuwa unayaona baharini yanaenda hivi, yanaenda hivi, mara nyingi huwa yanaambatana na upepo, si unajua? Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine upepo wa baharini unakuwa ni mkubwa, unatengeneza kimbunga. Na hata upepo wa nchi kavu, kuna upepo unakuwa una nguvu, ule unapita, unaizua, unabomoa, unanyanyua vitu, unatupa kule, na hata unanyanyua na magari unatupa kule, unakuwa ni upepo una nguvu sana. Upepo unaitwa kimbunga. Kwa hiyo kimbunga ni upepo ule unaosafiri, lakini sasa unakuwa umekuwa na nguvu sana na unakuwa na unakuwa na nguvu sana na unakuwa na una nguvu sana na una kasi sana. Ile kasi mara nyingi iko proportional na nguvu. Kasi iko proportional na nguvu. Speed ina mara nyingi inawiana na nguvu ambayo inazalishwa. Kwa hiyo ikiwa na kadiri inavyokuwa na spidi sana ndivyo inavyoweza ikazalisha nguvu nyingi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kama anafananishwa na upepo, tunaweza tukaona kuna wakati anaweza Roho Mtakatifu akawa kwa wingi, akawa kwa kasi, akaachilia nguvu nyingi. Unaweza ukaona ni kama kimbunga cha Roho Mtakatifu kikikukumba hapo, hakijalishi wewe ni nani na una nini, kinakuzoa na kinakupeleka kule unakotaka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mwingine Biblia inauita kuna kimbunga, lakini wakati mwingine unaweza ukaita kisulisuli. Ule upepo unaozunguka, unakuwa unazunguka ule upepo unaenda ukiwa unazunguka hivi, unazunguka, una mzunguko fulani hivi ambao huo unafanya ule upepo uitwe upepo wa kisulisuli, na huo pia unakuwa na uwezo mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Hesabu ni Hesabu, Hosea, hii ni Hosea. Hosea sura ya 13 mstari wa 15. Kitabu cha Nabii Hosea sura ya 13, Hosea sura ya 13 mstari wa 15. Naweza nikakusomea jambo hili. Ajapokuwa yeye ni mwenye kuzaa sana kati ya ndugu zake, upepo wa mashariki utakuja, hiyo Pumzi ya Bwana itokayo upande wa nyikani, na kijito chake cha maji kitakauka, na chemichemi yake itakaushwa. Yeye itakaushwa. Itakaushwa. Yeye atateka nyara hazina, ateka nyara hazina ya nyumba, ateka nyara hazina ya vyombo vyote vipendezavyo. Atateka nyara hazina ya vyombo vyote vipendezavyo. Sasa anasema kwamba ajapokuwa yeye, kuna habari hii inatokea hapo juu, mstari wa 10 anasema kwamba nitawakomboa na nguvu, nitawakomboa na nguvu za kaburi, nitawakomboa na nguvu za kaburi, nitawaokoa na mauti, ewe, nitawaokoa na mauti, ewe, ewe, ewe mauti, ewe mauti, ya wapi mapigo yako? Ewe kaburi, ku wapi kuharibu kwako? Ku wapi kuharibu kwako? Kujuta kutafichwa na, hasa kwamba kujuta kutafichwa na macho yangu. Afu mstari wa 15 anasema ajapokuwa yeye ni mwenye kuzaa sana hata kati ya ndugu zake, upepo wa mashariki utakuja, hiyo pumzi ya Bwana. Anaelezea upepo wa mashariki unaotokea nyikani, ambayo anaita hii ni pumzi ya Bwana. Haleluya! Pumzi ya Bwana au roho ya Bwana. Anaposema pumzi ya Bwana ni kusema roho ya Bwana. Na anasema hii roho ya Bwana inakuja kama upepo unaotokea nyikani upande wa mashariki. Sehemu hizo zilikuwa na pepo nyingi, na habari za pepo za mashariki tumezisoma sana kwenye Biblia. Habari za pepo za mashariki tumezisoma sana kwenye Biblia. Kwa hiyo ule upepo hapa ameonyesha zaidi upepo kutumika kama alama ya Roho Mtakatifu. Anasema huo upepo wa mashariki unaovuma kutoka nyikani, anasema hiyo pumzi ya Bwana itakuja, na itakapokuja kuna kazi itaifanya. Itakapokuja itafanya kazi, haijalishi nguvu zake, haijalishi uweza wake. Anasema atawakomboa na nguvu za kaburi, nitawaokoa na mauti. Ewe mauti, ya wapi mapigo yako? Ewe kaburi, kuwapi kuharibu kwako? Kuwapi kuharibu kwako? Kujuta kutafichwa na macho yenu. Kwa nini anasema? Anasema hawa watu wanakabiliwa na tatizo la nguvu za mauti na nguvu za kaburi, lakini anasema atawakomboa na nguvu za kaburi, atawaokoa na mauti, na atafanya hivyo kwa pumzi ya Bwana ambayo itakuja pale kama upepo wa mashariki. Haleluya! Itakuja kwenye lile eneo kama upepo wa mashariki, lakini utakapokuja utadili na huyu mwenye nguvu za mauti na huyu mwenye nguvu za kaburi. Atawakomboa, atawaokoa. Kwa nini? Kwa njia ya pumzi ya Bwana ambayo ni upepo unaovuma kutoka mashariki. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo pumzi ya Bwana inatukomboa, pumzi ya Bwana inatuokoa. Roho wa Bwana anatukomboa, Roho wa Bwana anatuokoa. Ile kazi ya ukombozi, ile kazi ya kuokoa ni kazi ya Roho wa Bwana. Na inapokuja Roho Mtakatifu anapokuja, ni Roho aliye hai, ni Roho wa Mungu aliye hai. Kati ya adui yake namba moja ni mauti, ni kaburi, ni kifo. Na ndio maana anapokuja kwa wale ambao kama hauna Roho Mtakatifu, mtu kufa kiroho ni kuachwa na Roho Mtakatifu.
Dhambi inamwondoa Roho Mtakatifu. Unapokubali dhambi, Roho Mtakatifu unakuwa umemwacha. Kwa hiyo mtu alipokufa kiroho au mtu anapokuwa amekufa kiroho, mauti ya kiroho imemvaa, maana yake Roho wa Mungu hayupo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuja kwa mtu, kati ya kazi anayoifanya anamfufua, anamondoa ile hali ya kufa kwake, anampa uhai mpya, anampa uzima. Huyu ni Roho wa uzima anapokuja ndani yako. Kwa hiyo kwa njia ya Roho Mtakatifu ambaye anasema atampeleka kwa hao watu kama upepo, atakuja kwa ile jamii kama upepo, lakini atafanya kazi ya kuwakomboa na kuwaokoa na mauti na kaburi na nguvu zake. Anazo nguvu, atakuja ni upepo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Ajapokuwa yeye ni mwenye kuzaa sana kati ya ndugu zake, upepo wa mashariki utakuja, hiyo pumzi ya Bwana itokayo upande wa nyikani, na kijito chake cha maji kitakauka, na chemichemi yake itakaushwa. Bwana Yesu asifiwe. Chemichemi yake itakaushwa. Hii inaongelea habari, ukianza kusoma ile mstari wa kwanza utaona anavyoelezea huyu anayesababisha mauti ambaye anatake advantage ya maji na vijito vya maji. Kwa hiyo kwa kutumia upepo wa mashariki, atakapokuwa amekausha chemichemi zake, amekausha maji yake, atakuwa amemkausha. Haleluya. Kwa hiyo tunamuomba Roho Mtakatifu huyu ambaye tunasema tunataka tujazwe, anapokuja ndani yetu, vile ambavyo vimekufa au vitisho vya mauti, vitisho vya kaburi, vitisho vya mauti vilivyo kwenye maisha yetu, atavimaliza katika jina la Yesu Kristo. Na huyu ndiye Roho yule aliyemfufua Kristo, kwa sababu yeye ni Roho wa uzima. Anapokuja ndani yetu, kama ni akili ilikuwa imekufa, itainuka tena, itafufuliwa, itaamka. Haleluya. Kile kinachoua kwenye maisha yako atakishughulikia. Kile kinachoua hatua zako, kinaua maisha, kinaua chochote, kinaua kazi, kinaua biashara, kinaua ufahamu, kinaua hisia. Kile kinachofanya kazi ya kuua, ile nguvu ya mauti, ile nguvu ya kuua iliyoko ndani yako, iliyoko kwenye maisha yako, iliyoko nyumbani kwako, iliyoko kazini kwako, anapokuja huyu Roho atakuja kama upepo. Atakapoingia ndani yako, basi ile nguvu ya mauti, ile nguvu ya kaburi, nguvu ya kifo itakaushwa, itaondolewa mbali, na uhai, uzima utakuja tena katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Roho Mtakatifu ni nguvu ya ukombozi. Haleluya. Roho Mtakatifu ni nguvu inayookoa. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo huyu Roho Mtakatifu anapokuja, na leo namuomba tena aje kwako kama upepo wa mashariki utakaokausha vile ambavyo adui au mauti inavitumia, vile ambavyo mauti inavitumia kwenye maisha yako ili kufanya kazi zake, vile vyote vitakaushwa ili uweze kuwekwa huru katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Piga makofi kwa ajili ya pumzi ya Bwana. Kwa hiyo huyo Roho Mtakatifu ni pumzi ya Bwana, pumzi ya Bwana ambayo inapokuja kwetu inakuja kuondoa nguvu ya mauti na nguvu ya kifo. Haleluya, haleluya. Nguvu ya mauti inaweza ikawa imewekwa kwenye ugonjwa. Kuna ugonjwa uko ndani yako na umebeba mauti. Misheni yake ni kuua. Bwana atakuponya na huo ugonjwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Inaweza ikawa ni tabia iko ndani yako, lakini ni tabia ambayo ina mauti. Ina mauti ya kiroho, ina mauti ya kimwili, lakini ni tabia. Tabia.
ambayo imebeba mauti, imebeba kifo, tabia ambayo ni patina wa kaburi, na unayo hiyo tabia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakapokuja ndani yako ataiondoa hiyo tabia katika jina la Yesu Kristo. Inaweza ikawa ni tabia iliyobeba mauti ya kiroho, kwa maana ni tabia ambayo imebeba dhambi, tabia ambayo imebeba maovu, tabia ambayo imebeba makosa ambayo yanasababisha dhambi, na hiyo dhambi inaleta mauti ya kiroho. Mungu akutenganishe na tabia kama hizo katika jina la Yesu Kristo. Nasema utenganishe na tabia zilizobeba mauti kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Tabia zilizobeba dhambi utenganishwe nazo katika jina la Yesu Kristo. Zinaweza zikawa ni hisia, inaweza ikawa ni misimamo, lakini imebeba mauti. Ni misimamo ambayo imebeba mauti. Mungu akutenganishe na misimamo kama hiyo katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Inaweza ikawa ni mazoea haya yamebeba mauti, yamebeba mauti ya kiroho, mauti ya kimwili. Biashara yako inakufa kwa sababu ya tabia fulani. Biashara yako inakufa kwa sababu una tabia fulani, na unaweza ukawa haujui kwamba tabia hii ndio inayoua biashara yangu, tabia hii ndio inaua ndoa yangu, tabia hii ndio inayoua kazi yangu, tabia hii ndio inayoua huduma yangu, tabia hii ndio inayoua maono yangu, tabia hii ndio inayoua, au msimamo huu ndio unaoua hiki na kile. Leo Roho Mtakatifu atakuja ndani yako na ataondoa, atakausha hizo tabia zote na misimamo yenye mauti katika jina la Yesu. Sema ameni kubwa. Sema ameni kubwa. Kwa hiyo anasema nitakukomboa na nguvu ya kaburi. Mungu akukomboe na nguvu ya kaburi katika jina la Yesu. Nasema Roho Mtakatifu wa Bwana, Roho Mtakatifu wa Mungu akukomboe na nguvu ya mauti katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema amen. Asema nitakuokoa na mauti. Ewe mauti, kwa wapi mapigo yako? Yako mapigo ya mauti. Pigwa pigo fulani linaloenda kuua. Pigo fulani linaloenda kuua kitu fulani kwenye maisha yako, linaua ufahamu, linaua hisia, ni pigo. Sasa Roho Mtakatifu atakapokuja ndani yako atakukomboa, atakuokoa na hayo mapigo ya mauti katika jina la Yesu Kristo, na hayo mapigo ya kifo katika jina la Yesu Kristo. Sema asante Roho Mtakatifu. Sema asante Roho Mtakatifu. Sema asante Roho Mtakatifu. Na kuhitaji ndani yangu pumzi ya Bwana. Sema pumzi ya Bwana. Pumzi ya Bwana. Upepo wa Bwana. Tumeona kwenye Matendo ya Mitume kwamba siku ile ya Pentekoste kukaja ghafla upepo, uvumi wa upepo uendao kasi toka mbinguni. Ulitoka mbinguni, haukutoka baharini, haukutoka jangwani, ulitoka mbinguni, ukaja ukajaa. Haleluya, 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 haleluya. Na Roho Mtakatifu anafananishwa na upepo. Upepo upo unafanya kazi, lakini huwezi kuuona, huwezi kuushika. Unanielewa? Upepo fanya kazi kubwa, unaweza ukanyanyua hata gari, ukanyanyua ukaona unang'oa upepo, unang'oa mti, unaona, unauona ule mti unavyong'olewa, lakini kinachoung'oa ule mti huwezi kukiona kwa haya macho, huwezi kukishika, lakini kiko kazini na kazi yake inaonekana kwa macho ya damu na nyama. Haleluya. Macho ya damu na nyama hayaoni Roho Mtakatifu, lakini kazi ambazo Roho Mtakatifu anazifanya zinaonekana kwa macho ya damu na nyama. Haleluya, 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 haleluya. Atakuwa ndani yako na kazi zako zitaenda kushangaza watu katika jina la Yesu. Nasema wataona kazi kubwa, kazi za ajabu, kazi zisizokuwa za kawaida zikifanywa, ukizifanya wewe, lakini wakikuona hawataona ile nguvu, hawataweza kuishika.
Hawataweza kuiona kwa macho ya damu na nyama au kwa mikono ya damu na nyama, hautaweza, lakini kazi zitafanyika na zitaonekana katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Uko tayari kwa ajili ya pumzi ya Bwana kufanya kazi kwenye maisha yako? Wakati fulani kulikuwa na upepo wa tsunami. Pepo. Wakati mwingine tunaona, mara nyingi tunakuwa tunaona kwenye televisheni, unaona kumetokea kimbunga, upepo mkali, unaona ule upepo unavyochukua vitu, unaona kabisa, unapiga picha, unaona nyumba zinavyoangushwa, nyumba zingine kubwa nzuri nzuri kabisa zinaangushwa, unaona miti inavyobebwa, unaona magari yanavyonyanyuliwa yanawekwa pembeni. Kinachofanya zile kazi hukioni kwa macho. Sasa utaona tu ile miti, yaani unaona zile kazi, unaona mti unapelekwa huku, wewe mtu anaona upepo huo, lakini ule ni mti, wala upepo huoni. Unaona kazi, mti umepelekwa kushoto, umeenda, umepelekwa kulia, umeenda, unatikisika. Ule mti unapotikisika, upepo huo. Lakini ukweli ni kwamba unachoona ni mti unafanya nini? Unatikisika. Upepo wenyewe huwezi kuuona, huwezi kuushika upepo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Upepo wa aina hiyo, Roho wa Bwana kutoka juu utaanza kufanya kazi kwenye maisha yako kuanzia sasa kwa namna isiyokuwa ya kawaida katika jina la Yesu Kristo. Nasema upepo wa aina hiyo utaanza kufanya kazi kwenye maisha yako. Watu hawataona, lakini kazi zitaonekana. Sema amen. Nasema kazi zitaonekana nyumbani kwako katika jina la Yesu Kristo. Kazi itaonekana kazini kwako, ofisini kwako katika jina la Yesu Kristo. Kwenye biashara yako, kazi za Roho Mtakatifu zitaonekana, matokeo yataonekana katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Piga makofi kwa Roho Mtakatifu aliye upepo wa Bwana. Unaposoma kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari ule wa 21, unaweza ukaona ile siku hawa watu wanatoka. Na hii sasa nataka ni connect na hiyo Hosea tuliyoisoma, Hosea 13:15. Kwa nguvu ya huu upepo kuna kazi ya ukombozi na kazi ya kuokoa inatokea. Unaweza ukaona Kutoka 14 mstari wa 21, unaweza ukaisoma pale Kutoka 14 mstari wa 21. Bila shaka umeuona. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari. Bwana akanyosha mkono wake juu ya bahari. Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu, kwa upepo wa nguvu utokao mashariki usiku kucha. Akafanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika. Haleluya. Maji yakagawanyika. Bwana akafanya kwa nguvu ya upepo, upepo wa mashariki, bahari ikagawanyika. Kwa hiyo Mungu alikuja kufanya ile kazi kama upepo. Ule ni upepo ulikuja ukawa, maji mengine yakakaa huku, maji mengine yakakaa huku, upepo ukashikilia huku, na upepo kabaki umeshikilia huku, ile nchi ikawa kavu, ile bahari ikawa kavu, ikagawanyika. Haleluya. Upepo una nguvu ya kugawanya. Upepo una nguvu ya kugawanya. Upepo una nguvu ya kugawanya, na hii nguvu ya kugawanya inatengeneza njia pasipokuwa na njia. Huyu Roho Mtakatifu anapokuwa kwenye maisha yako, atafika mahali ambapo kuna vizuizi, na Roho Mtakatifu atakusaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Atagawanya vizuizi kushoto na kulia. Vingine atapiga kushoto, vingine atapiga kulia. Atatengeneza njia. Haleluya, haleluya. Kuna watu sasa watashangaa baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, kuna mambo yalikuwa yamekwama. Ghafla utashangaa kunatokea upenyo, vitu vinapita, kazi inaendelea, unasonga mbele, unapata yale ambayo ulikuwa huwezi kuyapata. Kwa nini? Kuna njia imetengenezwa na huyu Roho Mtakatifu.
Tengeneza njia. Haleluya, haleluya. Anatengeneza njia hata kwenye bahari hii kuu. Bahari kuu, bahari kubwa. Anatengeneza njia kwa Roho Mtakatifu. Kama upepo unagawanya vizuizi vilivyoko mbele yako, vinagawanywa kushoto na kulia. Ule mgawanyo unakutengenezea upenyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kama kuna watu walikuwa wameungana kinyume chako ili kukutendea mabaya, ninaomba Roho Mtakatifu aende kati ya hao watu, awagawanye kuanzia sasa, wasipatane tena. Mmoja aende kushoto, mwingine aende kulia, mmoja aende kusini, mwingine aende kaskazini, mmoja aende mashariki, mwingine aende magharibi. Ipatikane njia, upite kwa amani, maisha yako yasonge mbele katika jina la Yesu Kristo. Piga kelele amen. Wale waliosimama mbele yako kiroho, kimwili, Bwana atawagawanya pande mbili, na katikati yao utapita kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Ndoa yako ilikuwa imekwama, kuna vitu vimeikwamisha hapo mbele, itagawanyika. Vile vitu vilivyoikwamisha vitagawanyika, ndoa yako itapita. Haleluya. Nasema mke wako atapita. Haleluya. Mume wako aliyezuiliwa atapita. Haleluya. Mke wako aliyezuiliwa atapita. Haleluya. Furaha ya ndoa yako iliyozuiliwa itapita. Haleluya. Amani ya ndoa yako itapita. Haleluya. Kwa nini? Wale waliozuia, vile vilivyozuia, kile kilichozuia kitagawanywa katikati, kushoto na kulia, na njia itatengenezwa. Utapita na vitu vyako, vitu vyako vitapita katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Kwa upepo wa mashariki, upepo wa Bwana, kazi ya Roho Mtakatifu. Piga makofi kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ameonekana kwenye maandiko tangu kale, lakini alifichwa, hakuwekwa wazi sana mpaka nyakati hizi za Masia, mpaka mwana wa Adam alipotukuzwa, ndipo Roho akawekwa wazi. Tuna heri sisi tunaoishi nyakati hizi katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Wakati huo hawakuambiwa ni Roho Mtakatifu alikuja kupasua, kaambiwa ni upepo umetoka mashariki umekuja kufanya kazi hii. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini alikuwa ni Bwana mwenyewe, ni Bwana mwenyewe aliishikilia ile bahari akaigawanya. Biblia inasema yakawa makuta mawili makubwa, moja liko huku, jingine liko huku, katikati ni nchi kavu, hakubakia na tope. Haleluya, haleluya. Hapakubakiwa na tope wala nini, ilikuwa ni kavu, watu wakapita. Kazi ya Roho Mtakatifu. Piga makofi kwa Roho Mtakatifu. Piga makofi kwa Roho Mtakatifu. Atakutengenezea njia kwenye maisha katika jina la Yesu Kristo. Atatengeneza njia kwa ajili ya wokovu wako katika jina la Yesu Kristo. Atatengeneza njia kwa ajili ya ukombozi wako katika jina la Yesu Kristo. Atatengeneza njia ya kukutoa kwa maadui katika jina la Yesu Kristo. Atatengeneza njia ya kwenda kwenye ahadi ya Bwana katika jina la Yesu. Atatengeneza njia kwenda kwenye utimilifu wa ahadi. It is the Holy Spirit that carries. Ni Roho Mtakatifu anayebeba mtu na kumpeleka kule Bwana amekusudia. Kwa hiyo hawa wanafika njiani, wanakutana na ule bahari ya Shamu, lakini Roho Mtakatifu anakuja anafanya mambo mazuri. Piga Roho Mtakatifu makofi mengi. Angalia ile sura ya 15. Nimefurahi niliposikia waimbaji wanaimba hii sehemu, na mimi nilikuwa nimeshasema hii leo naisoma. Mstari Kutoka sura ya 15 mstari ule wa 10, mstari ule wa 10. Anasema kwamba ulivuma kwa upepo, ulivuma kwa upepo wako, bahari ikawafunikiza. Wakazama kama risasi ndani ya maji makuu. E Bwana, katika miungu ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe? Mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa zako, mfanya maajabu.
Haleluya. E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Asema, e Bwana, katika miungu ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe? Tukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa zako, mfanya maajabu. Ulivuma kwa upepo wako, bahari ikawafunikiza. Bahari ikawafunikiza, wakazama kama risasi ndani ya maji makuu. Ulivuma kwa upepo wako, kwa roho wako, kwa upepo wako, kwa roho wako ulivuma. Sio tu kwamba alitengeneza njia. Biblia inasema baada ya ile kuwa wao wamepita, ule upepo ulifanya nini? Uliruhusu zile kuta tena zirudi. Wale maadui wakazama kama risasi kwenye maji. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Roho Mtakatifu anaweza kuangamiza maadui zako na akafuta habari yao within no time. Haleluya. Anaweza kawazamisha mahali ambapo hawawezi kutoka, hao mapepo, hao majini, hao mashetani wanaofanya vita kwenye maisha yako. Yupo Roho Mtakatifu anaweza kawazamisha wakapotea kabisa, sionekane. Piga makofi kwa Roho Mtakatifu. Asema, e Bwana, e Yesu, ulivuma kwa upepo wako, ulivuma kwa roho yako, ukatengeneza njia, watu wakapita, na kisha kwa upepo huo huo ukawafunikiza maadui kwenye maji, kwenye bahari kuu. Hayo ni maajabu. Anasema mwenye kuogopwa katika sifa zako, mfanya maajabu. Haleluya. Bwana kwa pumzi yake, Bwana kwa pumzi yake, kwa roho wake anafanya maajabu. Na mimi nasema unapoenda kujazwa Roho Mtakatifu, ukaanza kushuhudia maajabu ya Mungu kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Nasema ukaanze kushuhudia maajabu ya Mungu kwa utendaji wa Roho Mtakatifu kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Ukashuhudie kiwango kipya cha maajabu ya Mungu yakitendeka kwa maisha yako kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. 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 Ukashuhudie mipenyo, breakthroughs, ukashuhudie mipenyo kwenye mazingira ambayo ulikuwa hujui utapenyaje, lakini Roho Mtakatifu akupenyeshe kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Piga kelele amen. Piga kelele amen. Piga kelele amen. Aliwatengenezea upenyo kwenye bahari ya Shamu, akakutengenezea upenyo kwenye kila eneo la maisha yako katika jina la Yesu Kristo. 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 Bwana kwa roho wake akutengenezee mipenyo isiyokuwa ya kawaida katika jina la Yesu Kristo. Piga kelele amen. Piga kelele amen. Piga kelele amen. Kwa pumzi, asema kwa upepo wake, kwa pumzi yake aliweza kutengeneza mipenyo ili kuhakikisha kwamba kazi ya hawa watu walikuwa wanafunguliwa kutoka utumwani inafanyika. Ile kazi ya ukombozi, ile kazi ya uokozi iliyokuwa inatokea iweze kukamilika. Kwa hiyo hata leo Bwana anapotuokoa kiroho, hawa wana wa Israeli walikuwa wanaokolewa kimwili, walikombolewa na baadaye wakatolewa kule Misri kimwili. Lakini leo watu wanakombolewa na wanatolewa kiroho. Kwa kama Roho Mtakatifu, kama Mungu katika utatu wake alivyofanya zile kazi kwa jinsi ya mwili, hata leo anaendelea kuzifanya kwa jinsi ya roho katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Na leo kazi hii inaendelea kufanyika.
Na Bwana ataifanya. Utapata upenyo, utapita kwa msaada wa Roho Mtakatifu, utapita mahali ambapo maadui walikuwa wanajua huwezi kupita. Haleluya. Nasema Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana atakupitisha mahali ambapo adui zako walikuwa wanajua hauwezi kucross, lakini kwa nguvu ya Roho Mtakatifu utapita leo katika jina la Yesu Kristo. Na utaendelea kupita, utaendelea kupita, utaendelea kupita, utaendelea kupita. Wakati wa Misri wamekaa wanasubiri, wanasema iko bahari ya Shamu itatusaidia kuwakamata watu hawa, maana mbele kulikuwa na bahari ya Shamu, nyuma yao kulikuwa na Wamisri, walikuwa kwenye magari yao, walikuwa na silaha zao, walikuwa wanaona pale kuna bahari, watu hawawezi kupita kwa namna yoyote ile, walikuwa wanategemea hivyo, lakini hawakujua Bwana kwa Roho wake, kwa upepo wake unaweza akatengeneza upenyo na kufumba na kufumbua. Wakashangaa bahari imefunguka, watu wanapita. Haleluya, haleluya, haleluya. Roho Mtakatifu ataanza kufanya mipenyo kwenye maisha yako isiyokuwa ya kawaida, mipenyo ya kimaajabu, mipenyo ya ajabu ajabu itatokea kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, kwenye afya yako. Bwana atatengeneza mipenyo, Bwana atatengeneza mipenyo kwa Roho Mtakatifu. Mipenyo itatokea na miujiza utaanza kurekodi, utatoka muujiza mmoja hata muujiza mwingine. Bwana atatengeneza upenyo, utapita, utaenda katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Piga kelele amen. Piga kelele amen. Mahali mizimu ilijua hautapita, Roho Mtakatifu atakupitisha. Haleluya. Mahali uchawi ulijua hautapita, Roho Mtakatifu atatengeneza njia, atatengeneza njia. Haleluya, haleluya. Mahali uganga ulijua hautakanyaga, hautakrosi, oh, Roho Mtakatifu atatengeneza njia, atawagawanya, atagawanya uganga, atagawanya uchawi, atagawanya mizimu, watu watapita. Siku ya leo Bwana atafanya katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema amen. Walijua hautapanda cheo, walijua biashara yako haitakuwa, kwa sababu walikuwa wameiwekea kizingiti, wameiwekea kizigo kizito, lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu biashara yako itapenya, biashara yako itapita, duka lako litapita, kila biashara unaifanya itapita katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Na cheo utapanda kazini kwako, utapata promotion. Roho Mtakatifu atakupenyesha. Haleluya. Piga kelele amen. Piga kelele amen. Huyu ndiye Roho Mtakatifu. Huyu ndiye Roho Mtakatifu. Anafanya miujiza. Maadui wanajua ugonjwa huo utakuua, lakini ghafla Roho Mtakatifu atatengeneza upenyo, uponyaji wako utapita, uponyaji wako utaingia, uponyaji wako utaingia, uponyaji wako utapita, uponyaji wako utapita, baraka zako zitapita. Walizizuia kwa muda mrefu, lakini kwa jina la Yesu Kristo Roho Mtakatifu atapenyesha baraka ya mtu siku ya leo. Haleluya! Baraka zitaanza kupenya. Anasema huyu ni Mungu wa maajabu, anafanya maajabu kwa Roho wake. Oh, rika sanda rika popo raka popo sika rianda rika popo sika. Bwana tengeneza mipenyo. Roho Mtakatifu tengeneza mipenyo kwa ajili ya watu wako. Upepo wa Bwana, upepo wa Bwana, upepo wa Bwana unagawanya vizuizi, unagawanya vizuizi, maadui wanagawanywa katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Bwana anafanya jambo, anafanya ajabu, anafanya maajabu katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Oh, oh. E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliye kwa upepo wako, oh, kwa Roho wako kafunikiza adui Ikapoposika ndani ya maji makuu. Oh. Bahari ikafunikiza maadui. Roho Mtakatifu leo atafanya jambo. Wako maadui watafunikizwa, watafunikizwa na vile vitu alivyoviandaa, vile vitu alivyovitumainia kwamba vitakumaliza, vile vitu alivyotumainia kwamba vitakupiga, vile vitu alivyovitumainia kwamba vitakuzuia, vile vitu alivyovitumainia. Leo Bwana kwa Roho wake, kwa pumzi ya Bwana, kwa Roho Mtakatifu, Bwana anaenda kuwafunikiza, anawapeleka kwenye vilindi, anawapeleka mbali, mahali ambapo hawatainuka tena, hawatatoka tena. Hao mapepo wanapelekwa kwenye shimo ambalo Roho Mtakatifu anawapeleka. Roho Mtakatifu anapeleka. Ni huo uchawi, ni huo uganga, ni hiyo mizimu, ni hiyo laana, katika jina la Yesu Kristo. Ni hiyo mikosi, ni hayo mateso, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana anayapeleka mahali, anayapeleka mahali. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, uko tayari jambo hilo litokee, uko tayari jambo hilo litokee, uko tayari, uko tayari, uko tayari, katika jina la Yesu Kristo. Omba, omba, omba Roho Mtakatifu ukawajaze. Roho wa Bwana akujaze tena, akujaze tena, akujaze tena. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba, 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 omba. Bwana mtenda maajabu aliyevuma kwa upepo wake, kwa upepo wake. Kuna upepo wa Bwana, kuna upepo wa Bwana unavuma, kuna upepo wa mashariki unavuma, kuna upepo wa Roho Mtakatifu unavuma, kuna upepo wa Bwana, kuna upepo wa Bwana unavuma, unavuma kwenye ndoa yako, unavuma kwenye kazi yako, unavuma kwa watoto wako, unavuma kwa kijana wako, kwa binti yako, unavuma. Pepo wa Bwana unavuma, unavuma kwa mme wako, unavuma kwa mke wako, unavuma kwa kanisa. Pepo wa Bwana unavuma, unavuma kwenye malango, kwenye malango yako, unavuma, unavuma huo upepo kwenye malango. Waliweka uchawi, waliweka uganga, waliweka mauti, waliweka mauti kwenye lango lako, kwenye lango lako, kwenye lango lako, kila mahali waliweka. Upepo wa Bwana unavuma, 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 unavuma. Hiyo mauti yao inapelekwa kwenye vilindi, inazamishwa, inafunikizwa, inafunikizwa kwenye lile shimo, inafunikizwa. Rakasanda, hiyo mauti yao, hilo kaburi lao, katika jina la Yesu Kristo. Rakapapa, rakapapa, rakapapa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Upako unapita, upako unapita. Roho wa Bwana, upepo unavuma, upepo unavuma kwa ajili ya kazi yako, upepo unavuma kwa ajili ya huduma yako, upepo unavuma, upepo wa Bwana, upepo wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Upepo wa Bwana unavuma dukani kwako, kuna uchawi umezikwa, unavuma nyumbani kwako, unavuma kazini kwako. Chochote kilichowekwa, wameweka hirizi, wamekuja kukuroga, wakaweka na hirizi, wakaweka na uchawi, wakaweka na mazindiko. Kuna vitu wamechimbia kwenye mlango wa nyumba yako, kuna vitu wamechimbia kwenye lango la nyumba yako, kuna vitu wamechimba. Vyote hivyo, kuna upepo, kuna upepo unavuma, kuna upepo unavuma, kuna upepo wa Bwana, pepo wa Bwana, pepo wa Bwana, pepo wa Bwana unavuma. Leo maadui wanafunikizwa, maadui wanafunikizwa kama risasi, kama risasi inavyozama kwenye bahari kuu, kwenye bahari kuu, kwa upepo wa Bwana, kwa upepo wa Bwana, kwa upepo wa Bwana, kwa upepo wa Bwana. Wale maadui wametamalaki kwenye maisha yako, wale waliokuzunguka, wale waliokuzunguka wakasema utapiga hatua, hautafika popote, hautafika popote. Wakazunguka watoto wako, wakazunguka binti yako, wakasema hataolewa, wakazunguka kijana wako, wakasema hataoa, wakazunguka kaka yako, wakazunguka baba yako, wakazunguka mama yako, wakasema watakufa. Leo, leo hao maadui kwa upepo wa Bwana, kwa upepo wa Bwana wanafunikizwa, wanafunikizwa, wanafunikizwa. Huo uchawi, hiyo mizimu pande wa baba yako, pande wa mama yako, hiyo mizimu ya kieneo, hao wakuu wa eneo, wakuu wa eneo, wakuu wa eneo, wakuu wa anga, wakuu wa eneo kwenye anga, wakuu wa eneo kwenye ardhi, wakuu wa eneo kwenye maji, wanakamatwa, wanafunikizwa wote, wanafunikizwa wote kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana. Hali ni mbaya, hali ya hatari, hali ya hatari kwa shetani na mapepo yake, kwa shetani na majini yake. Pepo wa Bwana unavuma, unavuma, Upepo unaenda kasi, pepo wenye nguvu, pepo wenye nguvu, pepo wenye nguvu, unapita kwenye familia yako, unapita kwenye ukoo wako, unapita kwenye mtaa wako, unapita kwenye kijiji chako, unapita upepo, unapita kwa jina la Yesu Kristo, unapita kwenye mji wako, unapita kwenye nchi yako, unapita, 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 unapita. Bwana anakomboa, Bwana anaokoa, Bwana anakomboa, Bwana anaokoa. Walisimama mama yako asiokoke, walisimama mama yako asiokoke, baba yako asiokoke, walisimama kaka yako asiokoke, dada yako asiokoke. Oh, upepo unapita, upepo unapita. Walimweka kwenye kaburi, upepo unafumua makaburi, unafumua makaburi yao, unafumua makaburi yao. Hiyo mauti inaondolewa. Rakasanda, rakapapa, rekapapa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba. Iko nguvu ya kuomba, iko nguvu ya kuomba, iko nguvu ya kutenda maajabu, iko nguvu, iko nguvu ya kupenya, iko nguvu ya kupenya, iko nguvu ya kupenya kwa ajili yako. Kanisa linapenya, kanisa linapenya, kanisa linapita, kanisa la Bwana linapita, kanisa linapita, kanisa linapita, kanisa linapita, kanisa linapita, kanisa linapita. Bwana kama upepo, kwa upepo, kwa upepo wa Bwana, kwa upepo wa Bwana, kwa upepo wa Bwana, kwa upepo toka mbinguni, kwa upepo, kwa upepo wa Bwana, kwa upepo wa Bwana. Maadui wanafunikizwa, wanafunikizwa, maadui kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho wanafunikizwa, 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 wanafunikizwa. Hao maadui, hao mizimu, hao mizimu, hao mizimu, hao vinyamkera, hao vinyamkera, hao majini mahaba, hao majoka yanafunikizwa, hayo majoka yanafunikizwa, hayo majoka kijijini kwako yanafunikizwa, tani kwako yanafunikizwa, huo uchawi unafunikizwa, huo uganga unafunikizwa, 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 unazama, unazama shimoni, unapelekwa kwenye shimo kama risasi katika maji makuu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Roho, upepo wa Bwana, upepo wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana yuko kwenye kazi yake. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa ajili yako, kwa ajili ya mtoto wako, kwa ajili ya binti yako, kwa ajili ya kaka yako, kwa ajili ya rafiki yako, kwa ajili ya jirani yako. Omba, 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 omba. Ni saa ya kupenya. Bahari ya Shamu inagawanyika, bahari inagawanyika, bahari inagawanyika. Ninaona watu wakipita, ninaona watu wakipita, ninaona watu wakipita. Popote pale ulipo, uko kazini kwako, uko kwenye biashara, uko dukani kwako, uko njiani, uko kwenye gari yako, Bwana anapita nawe. Roho Mtakatifu amekuja, anagawanya, anaondoa. Biashara yako ilikuwa imekwama, biashara ilikuwa imekwama, huduma ilikuwa imekwama, kanisa lilikuwa limekwama, ndoa ilikuwa imekwama, ilikuwa imekwama, ilikuwa imetatizwa, ilikuwa inaugua, ilikuwa inaugua, itakuwaje? Lakini naona upepo wa Bwana, upepo wa Bwana, upepo kutoka mbinguni, upepo kutoka mbinguni, upepo kutoka mbinguni, upepo kutoka mbinguni, ukivuma, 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 ukienda kwa kasi, ukienda kwa kasi, ukipita juu ya uchawi, ukipitia, unazoa uchawi, unazoa uganga, unazoa uchawi, unazoa mizimu, unazoa majini, unazoa mapepo, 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 wanazolewa, wanazolewa kwenye nyumba yako, kwenye maisha yako, wanazolewa. Riakasanda, riakapapa, katika jina la Yesu Kristo. Kuna jambo linatokea, kuna jambo linatokea, watu wanaokombolewa, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa. Anasema hiyo pumzi ya Bwana, hiyo pumzi ya Bwana, hiyo pumzi ya Bwana, hiyo pumzi ya Bwana itakausha, inakausha, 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 inakausha. Kuna vitu vinakaushwa, kuna vitu vinakaushwa, vilikuwa ni vizuizi, vinakauka, vinakauka. Mapepo yanakauka, majini yanakauka, mizimu inakauka, vinyamkera vinakauka. Ah, pa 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 raka pa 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 pa.
Randarika papa papa, katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, katika miungu ni nani aliye kama wewe? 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 Mwenye kuogopwa katika sifa zako, mwenye kuogopwa katika sifa zako. Fanya maajabu, fanya maajabu kwa roho wako, kwa pumzi yako. Fanya maajabu kwa watu hawa, fanya maajabu leo, fanya maajabu sasa, fanya maajabu. Anafanya maajabu, anafanya maajabu. Kuna maajabu anafanya, kuna maajabu anafanya, kuna maajabu anafanya, kuna maajabu anafanya. Oh, rakapapa renda reka sanda reka saka poposika randa reka. Endelea kuomba, endelea kuomba, omba kwa mzigo, omba kwa mzigo. Roho Mtakatifu amekujaza, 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 amekujaza. Kuna maisha yanabadilika, kuna maisha yanabadilika, kuna maisha yanabadilika, kuna historia inabadilika, kuna historia inabadilika. Umestruggle kwa miaka mingi, umestruggle kwa miaka mingi, lakini Mungu anakupa. Watu wanavuka, unavuka, unavuka eneo hilo, unavuka. Tazama unavyovuka, tazama unavyovuka, tazama unavyovuka, unavuka, unavuka, unavuka. Kiuchumi unavuka, kifedha unavuka, unavuka, kibiashara unavuka, unaenda kwenye kiwango, unaenda kwenye ahadi ya Bwana. Kuna kiwango umeahidiwa, iko ahadi ya Bwana. Kuna kitu Mungu amekuahidi, kuna kitu Mungu amekuahidi, kuna kitu umeahidiwa na Bwana, kuna kitu umeahidiwa na Bwana. Iko furaha ya Bwana, iko furaha ya Bwana, iko amani ya Bwana, iko uzima wa Bwana. Oh, kuna mambo makubwa Bwana anayafanya, Bwana anafanya, Bwana anafanya, Bwana anafanya kwa ajili yako, popote pale ulipo, popote pale ulipo, uko kazini, uko njiani, nguvu za Mungu tunaona mahali hapa. Kuna nguvu kubwa, kuna uwepo mkubwa, kuna uwepo mkubwa, kuna upepo unavuma, upepo unavuma. Omba, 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 omba. Hii ndio siku aliyoifanya Bwana. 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 Hii ndio siku ya kuvuka kwako kwa upepo wa Bwana, kwa upepo wa Bwana, kwa upepo wa Bwana. Iko laana ilisimama, mama yako alilaniwa, mama yako alilaniwa, mama yako alilaniwa, mama yako alilaniwa, baba yako alilaniwa, baba yako alilaniwa, walilani, mama alilaniwa, baba alilaniwa, na hiyo laana ilikuwa imekusimamia inasema ha, going nowhere, going nowhere, going nowhere, going nowhere. Iko laana ilikuwa inasema wendi popote, wendi popote, wendi popote. Upepo wa Bwana unaigawanya, unaigawanya hiyo laana. Laana inagawanyika, laana inagawanyika, inagawanyika kushoto na kulia. Tazama unapita, watu wanapita katikati ya laana, katikati ya laana, katikati ya laana, katikati ya laana. Unapita na unapita na nyumba yako, unapita na mke wako, unapita na mume wako, na watoto wako, unapita na watu wa nyumbani mwako, unapita katika jina la Yesu, unapita katika jina la Yesu, unapita, unapita, unapita. Nasema unapita, nasema unapita. Kazi ya Roho wa Bwana, kazi ya Roho Mtakatifu, kazi ya Roho Mtakatifu, kazi ya Roho Mtakatifu. Anakomboa, anaweka huru, anaweka huru. Palipo na Roho wa Bwana ndipo penye uhuru, ndipo penye uhuru. Watu wanawekwa huru, watu wanawekwa huru, watu wanapona, watu wanapona, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, watu wanapona. Pepo anawatoka, pepo anawatoka, pepo anatoka, pepo anatoka, majini yanatoka, mizimu inatoka, vinyamkela vinatoka, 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 vinatoka. Uchawi unakutoka, uchawi unakutoka. Walikuzingira, wachawi walikuzingira, wakakuwekea ukuta wa kichawi. Unapita, unapita, unapita kwenye lango lako, kwenye lango la nyumba yako, kwenye mlango wako, kwenye dirisha lako, kwenye kitanda chako. Waliweka uchawi, waliweka uchawi. Katikati ya ule uchawi wakasema ya kwamba hakuna atakayeingia, hakuna atakayetoka. Ule uchawi unakatizwa, unakatiza katikati ya uchawi, katikati ya uganga, katikati ya uchawi, katikati ya uganga, katikati ya uchawi, katikati ya uganga. Kama moto, kama moto, kama moto, kama moto. Ni upepo, ni upepo, ni upepo, ni upepo, ni upepo, ni upepo. Unaenda kasi, unaenda kasi, unaenda kasi, unaenda kasi, unavuma. Yeah, Jesus, Jesus. Rakasanda reka papa. Raka papa papa papa. Watu wanapata mipenyo, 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 mipenyo. Hakuna kinachozuia. Kama bahari ya Shamu Haikuzuia. Oh, Roho wa Bwana, upepo wa Bwana, hakuna cha kuzuia. Nasema hakuna, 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 hakuna. Rakapaposi, rakapaposi, rakapoposika, rinda riakasaka, para riakasaka, rakapaposika, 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 rakapaposika. Haijalishi wamefanya nini, inajalisha nini Roho anafanya sasa, nini Bwana anafanya, nini upepo wa Bwana unafanya, upepo kutoka mbinguni unafanya nini kwenye maisha yako, kwenye maisha yako, nini kinatokea sasa, nini kinaendelea sasa? Nguvu za Mungu zinatembea. Roho wa Bwana yuko kazini, anaponya, anafungua, anaweka huru, anabariki, anaponya, anafungua, anabariki watu, anaokoa, anakomboa, anaokoa, anakomboa, anaokoa, anakomboa, anaokoa, anakomboa, anaokoa, anakomboa, anaokoa, anakomboa, anaokoa, anakomboa. Watu wana cross, watu wana cross, watu wana cross, watu wana cross, watu wana cross. Angalia, watu wana cross, watu wana cross, watu wana cross, watu wana cross. Raka papa, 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 raka papa. Moto umewaka, moto umewaka. Upako wa Bwana, upako wa Bwana, upako wa Bwana. Iko neema, iko neema, iko neema, iko neema, iko neema, iko neema, iko neema inatenda kazi. Watu wanafunguka, watu wanafunguka, mapepo yanatoka, majini yanatoka, mizimu inatoka, mizimu inatoka, uchawi unatoka, uganga unatoka, wale wachawi wanateketea, uchawi unateketea, uganga unateketea, mizimu inateketea, bali unavuka, bali unavuka, vizuizi unavuka, waliweka mito, unavuka mito yao, unavuka uchawi wao, unavuka uganga wao, unavuka uganga, unavuka mizimu yao, unavuka matambiko yao, unavuka mizimu, unavuka manuizo, manuizo yao, manuizo yao, manuizo yao kama familia unavuka na familia yako, unavuka na watu wako, unavuka na ukoo wako, unavuka na mtaa wako, unavuka na mji wako, unavuka, unavuka. Tunaangusha uchawi wa kieneo, uchawi wa Ungindoni, tunaangusha uchawi wa Ungindoni, uchawi wa Mji Mwema, tunaangusha, tunaangusha uchawi wa Kigamboni, tunaangusha, tunaangusha. Wakuu wa kipepo wanaanguka, wakuu wa kichawi wanaanguka, wanapasuka, wanaanguka. Yale majoka yanapasuliwa kwenye anga, kwenye anga, anga linafunguka, anga linafunguka, mbingu zinafunguka. Wakuu wa anga, wakuu wa anga, wakuu wa ardhi wanateketezwa, wanapasuka pasuka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuna mipenyo inatokea, kuna mipenyo inatokea, kuna milango inafunguka, kuna milango inafunguka, kuna njia zinafunguka, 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 njia funguka kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili ya mji wako, katika jina la Yesu Kristo. Tunaangusha chai wa Ugindoni, tunaangusha chai wa Dar es Salaam, tunaangusha wakuu wa kipepo anga la Dar es Salaam, tunaangusha wakuu wa kipepo ardhi ya Dar es Salaam, tunaangusha wakuu wa kipepo ardhi ya Dar es Salaam, ardhi ya Dar es Salaam, anga la Dar es Salaam, anga la Tanzania, anga la Tanzania, Angusha wale wakuu, wale wakuu, wale wakuu kwenye anga la Tanzania leo kwa upepo wa Bwana, upepo wa Bwana kutoka mbinguni unavuma, unafungua anga la Tanzania. Anga mahali popote palifungwa panafunguka, mahali popote palifungwa panafunguka, panafunguka. Chawi unaanguka, bango unaanguka, shirikina unaanguka, majini yanatumbukia, majini yanaanguka. Raka pa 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 pa, raka pa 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 pa, raka pa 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 pa. Wale wakuu wa bahari, wakuu wa bahari, wakuu wa bahari, wakuu wa maziwa, wakuu wa mito, wale wakuu wa mito, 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 bahari na maziwa ya Tanzania, fanya operation, watu wafunguke, watu wapite, watu wapite kwenye ziwa, ziwa Victoria, ziwa Nyasa, ziwa Victoria, ziwa Tanganyika, kwa jina la Yesu Kristo. Kote huko nguvu za Mungu zinapita, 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 zinapita kwenye mito mikubwa, kwenye mito yote mikubwa, nguvu za Mungu zinapita, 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 zinapita huko Rufiji, zinapita huko Wami, zinapita kwa jina la Yesu Kristo. Kwa Mto Mara zinapita, mto Kagera zinapita, mto Malagarasi zinapita, mto Ruvuma zinapita, mito yote mikubwa, mito yote mikubwa, oh poriaka ya mikubwa kwa midogo, nguvu za Mungu, hakuna mahali pa kujificha. Kwenye bahari ya Hindi, kwenye bahari ya Hindi watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, watu wanapita, watu wanapita, wanaenda kwenye hatima zao, wanaenda kwenye hatima zao. Riakasanda rika poposika rianda raka poposika rianda roro sika riaka roko poposika rianda rika poposika raka poposika raka poposika rianda. Yeah. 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 Jesus, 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 Jesus. Roho za visasi tunapiga, roho zote za visasi tunapiga, tunaharibu. Roho Mtakatifu, shughulika na visasi vyote, shughulika na visasi vya adui, kila kisasi kilichopangwa, kila kisasi kitakachopangwa dhidi ya watu wako, dhidi ya watu wako, dhidi ya kanisa lako, dhidi ya mahali hapa, dhidi ya watu wako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kila kisasi, kila kisasi, kila kisasi cha kuzimu, kila kisasi cha shetani tunakiharibu, tunakiangamiza, tunapiga visasi vyote, tunavisambaratisha, tunamuita Bwana wa visasi, Bwana wa visasi, Bwana wa visasi, teta nao, Bwana wa visasi, pigana nao, wenye visasi, pigana nao, Bwana wa visasi, pigana nao na visasi vyao, na visasi vyao, pigana nao, Bwana wa kisasi. Kisasi ni cha Bwana, kisasi ni cha Bwana, kisasi ni cha Bwana, kisasi ni cha Bwana, kisasi ni cha Bwana. Kila kisasi kitakachoinuka dhidi yako, Bwana atateta nacho, atapigana nacho, atakiangamiza. Bwana ataharibu, Bwana anaharibu visasi, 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 visasi vyote, kila kisasi, kila kisasi cha shetani, kila kisasi, kila kisasi, kila kisasi, kila kisasi, kila kisasi, pepo wa kisasi, roho za kisasi, roho za kisasi zinasambaratishwa, zinapigwa, zinabomolewa, zinaharibiwa katika jina la Yesu. Rakapaporika, utapita katikati ya maajenti, katikati ya mawakala wa shetani, utapita, utaongezeka, utastawi, utafanikiwa, utafanikiwa katikati ya maajenti, katikati ya mawakala wa shetani, katikati ya mawakala, Katikati ya mawakala wa shetani, katikati ya hao majini, katikati ya hao mapepo, utakuwa, utaongezeka, utapita, utaenda, utasonga mbele. Miujiza inaendelea. Bwana anaendelea kutenda miujiza. Bwana anaendelea kufungua anga. Watu wanatoboa, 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 watu wanatoboa. Upepo, upepo utumika. Watu wanatoboa, watu wanatoboa, watu wanatoboa kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yao. Nakwambia upepo unaendelea kuvuma, unaendelea kuvuma, unaendelea kuvuma. Upepo unaendelea kuvuma. Mwambie Mungu wako asante. Mwambie Yesu asante. Mwambie Bwana asante kwa upepo wako. Asante Bwana kwa upepo wako. Upepo umevuma. Upepo umevuma. Asante Yesu. Asante Baba. Asante Yesu. Umevuma kwa upepo. Ulivuma kwa upepo wako, bahari ikawafunikiza. Wakazama kama risasi ndani ya maji makuu. Mungu usiyebadilika, miaka hiyo mingi ulifanya hivyo, na leo umefanya tena kwa watu wako. Roho ni yeye yule, Bwana ni yeye yule. Usiyebadilika, unaendelea kufanya. E Bwana, katika miungu ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe? Mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa zako, mfanya maajabu. Ulinyosha mkono wako wa kuume. Asante kwa ajili ya upepo wako Bwana. Upepo wa Bwana umevuma katikati yetu na ndani yetu na kwenye familia zetu na kwenye maeneo yetu. Kila mahali upepo wa Bwana unavuma na utaendelea kuvuma katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mpigie Bwana makofi mengi. Mpe Yesu makofi mengi.
E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Utukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kafunikiza adui, wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu. E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kafunikiza adui, wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu. E Bwana,
E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe?
ni nani mtukufu,
Tukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kafunikiza adui, wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma bahari, wakazama risasi ndani ya maji makuu. E Bwana,
E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe?
ni nani aliye kama wewe Bwana? Mtukufu katika Bwana, yeye ni mwema Yesu. Yeye amewaangamiza maadui zetu wote. Yeye amewazamisha kama risasi baharini, wamepotea, hawaonekani tena kwa jina la Yesu. Oh, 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 uinuliwe, uinuliwe wewe, wewe mwema Yesu, uinuliwe.
Uinuliwe Yesu, wewe wema, uinuliwe Yesu, wewe wema, uinuliwe Yesu, wewe wema, uinuliwe Yesu, wewe wema.
Mwinue, mwinue, mwinue Yesu. Wewe, wewe mwema Bwana, mwinue. Oh, uinuliwe, uinuliwe wewe, wewe mwema, mwinue tena. Oh, uinuliwe Yesu, wewe mwema. Shangilia kwa makofi na vigelegele vingi, shangilia kwa makofi na vigelegele vingi.
Amen.
Yes, yes.
Tunamshukuru Baba, tunamshukuru Bwana kwa kuwa kwa upepo wake ameitenda kazi. Baba, asante, pokea sifa, utukufu na heshima. Ndivyo ambavyo imekupendeza Baba ya kwamba uyatende haya kwa watu wako. Tunakurudishia shukrani zetu, tunakurudishia utukufu na heshima, vyote ni vyako. Katika jina la Yesu Kristo, kazi yako uliyoifanya uilinde. Tunasimama kinyume na roho za visasi. Kila kisasi kitakachoinuka juu ya watu wako kwa sababu ya kazi yako hii, Bwana, wewe kisasi ni cha kwako. Asante Mungu wetu kwa ajili ya leo, na tunakushukuru pia kwa ajili ya kesho. Tunaamini utatenda yaliyo makuu zaidi siku ya kesho, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuvuma kwenye kila eneo la maisha yetu. Watu wote tuseme amen.